Mtazamaji wangu wa hali gani asubuhi ya leo? Ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na mzima wa afya, na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa na mwili wako, ukiwa kuna yale mambo ambayo unapitia, kuna changamoto fulani ambazo unapitia na unaona ni kama unashindwa, basi jitie nguvu, ambapo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo hata lile neno ambalo tutaweza kuletewa na mtumishi wa Mungu Pastor Njagi litakuwa ni la baraka kwako na litaweza kuleta baraka nyingi katika maisha yako, litaweza kuleta hata na matumaini katika maisha yako. Endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na lile neno ambalo tunabarikiwa nayo asubuhi ya leo ukaweze kulitia maanani na ukaweze kuendelea na kupokea nguvu zake Mwenyezi Mungu ambaye anakuelewa na anakujua, na yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia, hayo yote Mungu anayajua na Mungu ataweza kujibu maombi yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu ukaweze kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu mtazamaji.
Jambo mtazamaji wangu, ni asubuhi nyingine njema, siku ya Alhamisi, ambayo nachukua nafasi hii kumshukuru Maulana ni kwa ajili ya kukulinda wewe na kunilinda mimi, na siku ya leo akatujalia kukutana mara tena katika runinga hii ya Undugu. Basi nakukaribisha ili tuweze kuendelea kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mungu. Na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu unayeishi milele na milele, ambaye kwako hakuna kiburi cha kugeuka, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetujalia uhai mimi na mtazamaji wangu. Tena ukatupa nafasi hii na wakati huu mwema ili tukaweze kusikia kutoka kwako. Wakati huu najiachilia mikononi mwako Baba Mtakatifu, ili ukaongea na mimi nami nikaweze kuongea na mtazamaji wangu, ili sisi wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, siku ya leo tutaweza kujifunza somo lingine ambalo linatuambia ya kwamba Mungu ndiye kimbilio. Tutaweza kuangazia katika kitabu cha Zaburi ama Zaburi ya 56 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Basi tusome pamoja. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, injapo bandilika nchi, injapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yanjapofuma na kuinuka, injapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Hii ni zaburi ambayo iliimbwa na wana wa Kora. Tukisoma historia ya Kora, alikuwa mojawapo wa wale wapinzani ambao walisimama na kumpinga Musa vilivyo, akiwa na akina Dathani na Abiramu. Waliweza kusimama na kumpinga Musa, na huku wakisema ya kwamba si Musa pekee anaweza kuwa anazungumziwa na Mungu. Waliweza kusema hata wao wanaweza kuzungumziwa na Mungu. Na hili jambo lilileta tukio hili ya kwamba Mungu akaongea na Musa na akamwambia, waambie wana wa Israeli, yeyote ako upande wako aje karibu na wewe, na wale wako upande wa Kora, Dathani na Abiramu waende pande yao. Na ndipo tunaona ya kwamba baadhi ya Waisraeli wakaja upande wa Musa, na wakati huo tunaona pia wana wa Kora waliweza kwenda upande wa Musa. Wale ambao walienda upande wa Kora wote waliweza kuangamia, maana Mungu alipanua dunia ikaweza kuwameza wale akina Kora na Dathani na Abiramu na wafuasi wao. Lakini tunaona ya kwamba wana wa Kora wao hawakumezwa. Ni kwa sababu hawakuunga baba yao mkono. Walijua baba yao ni anaasi, mtumishi wa Mungu anaasi, Mapenzi ya Mungu, na hivyo wao wakajichagulia kwenda upande wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa wana wa Kora hawakuweza kuangamia, na ndio tunaona baadaye, baada ya kuokolewa, waliweza kuimba zaburi hii, wakasema ya kwamba Mungu ni kimbilio letu, Mungu ni nguvu yetu, msaada utakaoonekana tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, tunaona ya kwamba wana wa Kora walisimama upande wa Mungu, walikimbia upande wa Mungu wakati walimuunga Musa mkono. Wakati baba yao alimuasi Mungu, huku akimdharau mtumishi wa Mungu Musa, wao hawakuungana naye, walienda upande wa Musa na ndiyo Mungu akawaokoa. Mpendwa mtazamaji, uamuzi wako wa kumkimbilia Mungu ndio utakao kuokoa. Uamuzi wako wa kwenda upande wa Mungu utakuokoa wewe. Ni kwa sababu hakuna mtu atahukumiwa pamoja na mwingine. Mtoto hatahukumiwa makosa ya baba yake, wala baba hatahukumiwa makosa ya mtoto wake. Na ndivyo tunavyosoma katika Ezekieli 18 mstari wa 20. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Na hivi ndivyo tunasoma katika Zaburi hii ya 46. Tunaona ya kwamba Kora ameangamia, lakini watoto wake wameokolewa. Ni kwa sababu Mungu hawezi akamwadhibu mtoto kwa ajili ya makosa ya baba. Ukiamua na ukimbie upande wa Mungu, Mungu atakuwa upande wako, Mungu atakuwa nguvu zako, Mungu atakuwa msaada unaoonekana tele, yaani msaada wa karibu. Mpendwa mtazamaji, wakati huu tunapoishi hapa ulimwenguni siku hizi za mwisho, wakati ambao tunaona hali imekuwa ngumu sana, pengine hata mambo yameenda kinyume ya matarajio yako, vile ulivyotarajia imekuwa vingine, imeenda kinyume. Mpendwa mtazamaji, usife moyo, usikate tamaa, usitie shaka. Ukiwa upande wa Mungu, uko upande wenye usalama. Tunaona wana wa Kora wao wameenda upande wa Mungu, ingawaje baba zao wameangamia, wamemezwa na dunia, wao wako salama. Na ndio tunaona wakiimba katika mstari wa pili, wanasema kwa hivyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapofuma na kuinuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Wanasema ya kwamba kwa hivyo hatutaogopa. Najua walipoimba zaburi hii, maisha yao yalikuwa yamebadilika, nchi yao ilikuwa imebadilika. Ni kwa sababu walikuwa na baba, sasa hawana baba, wameachwa watoto yatima, lakini waliweza kusimama imara na wakaweza kukimbilia Mwenyezi Mungu, na wakasema Mungu ndiye kimbilio letu. Wakasema Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni nguvu, Mungu kwetu ni msaada utakaoonekana tele. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, na wewe usiogope, na wewe usitie shaka, ni kwa sababu ukiwa upande wa Mungu uko upande ambao ndio wenye usalama. Hata wakati huu ambapo sasa tulimaliza uchaguzi, wengine mirengo ambayo waliunga mkono haikufaulu. Kiongozi wako alianguka. Sasa unaweza kuona niliunga huyu, sikuunga huyu, maisha yangu itakuwa namna gani? Na nilikuwa nimeambiwa hii na hii akipita. Wacha nikuambie mpendwa mtazamaji wangu, weka tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu, kimbilia kwake Mwenyezi Mungu.
Ndiye msaada wa kweli. Ukiwa upande wake hautaaibika. Ukiwa upande wake kuna usalama. Ukiwa upande wake mambo yote yatakuwa salama. Hivyo mpendwa mtazamaji, mfanye Mungu kuwa kimbilio lako, mfanye Mungu kuwa nguvu zako, mfanye Mungu kuwa msaada wako wa karibu. Mtegemee yeye. Kama ni mahitaji ya kijamii, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unahitaji kazi, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unahitaji msaada wowote, Biblia Zaburi hii ya 46 inatuambia ya kwamba Mungu ndiye msaada utakaoonekana tele. Na neno hili tele ni kusema kwa wingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wa mateso Mungu atakuwa upande wako kukuokoa kama vile alivyowaokoa wana wa Kora. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu, na ukazidi kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako, kuwa nguvu zako na kuwa msaada wako wa karibu. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo umetufunza asubuhi ya leo. Tumejua kupitia wana wa Kora kana kwamba wewe Mungu ndiye kimbilio letu, wewe Mungu ndiye nguvu yetu, wewe Mungu ndiye msaada wetu unaoonekana tele wakati wa mateso. Hivyo basi ninakuomba Bwana, kamsaidia mtazamaji wangu ili kukaa akikutegemea wewe, ili kukaa upande wako Bwana. Ni kwa maana ukikaa upande wako tumeona ya kwamba yote yatakuwa salama. Baba Mtakatifu, kamjalie mtazamaji wangu katika yale mahitaji yake. Bwana, usimpungukie kwa lolote analohitaji, ni kwa sababu sisi ni watoto wako na wewe ndiye Baba wetu wa mbinguni. Naomba ni kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, ukatubariki na kutujalia amani yako. Bwana, bariki hata watangazaji katika runinga hii ya Undugu wanapoendelea kufanya kazi hii. Bwana, neema yako iwatoshe. Asante kwa kutusikiliza, na yote tumeomba tukiamini, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi mtazamaji wangu, hadi tutakapokutana tena hapo kesho, Bwana awe nawe. Amina.
Basi kama vile ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwake mtumishi wa Mungu Pastor Njagi, ile neno mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba limeweza kuwa ni la baraka kwako, na kuna kile ambacho unasema ya kwamba umeweza kujifundisha, umeweza kujua na kitaweza kuwa ni cha baraka kwako. Ile neno lake Mwenyezi Mungu litie maanani, uendelee na kulitafakari, na ninaamini ya kwamba kuna vile ambavyo limeweza kukujia na Roho wake Mtakatifu ataendelea na kulifuatilia ndani ya maisha yako, na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Pastor Lucy Michael hapa nikikwambia ya kwamba kuwa na siku njema, siku ya baraka. Mungu aweze kukutangulia katika mambo yote ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, na tupatane tena katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV hapo saa 3:30 jioni, ili ukaweze kubarikiwa tena na tena. Siku njema.